Watukufu wa Islam, salamu hizi za leo ambazo nazitoa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais zitagawika katika maeneo matatu, na mimi nitajitahidi inshallah niseme kwa ufupi sana. Salamu ya kwanza kama ambavyo nimeanza kutangulia ni shukurani. Shukurani kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man la yashkuru nas la yashkuru Allah. Mtu yoyote asemshukuru binadamu mwenzake, hata Mwenyezi Mungu hatamshukuru. Kazi hii na shughuli hii ambayo imeandaliwa hapa haikuwa jambo rahisi sana. Ni dhahir haya yote ambayo yameelezwa hapa ya mafanikio yanatokana na umoja, mshikamano, lakini na waasisi wa madrasa hii tokea ambapo imeanzishwa. Tunaamini wengi wameshatangulia mbele ya haki, lakini kama kuna sadaka basi hii ni sadaka tujari ambayo wameiacha. Lakini eneo la pili, tuna jambo la kulichukua hapa, na mimi naamini sisi sote hapa ni jamii ambayo tunaishi kwenye maeneo mbalimbali. Hapa tumehudhuria wachache, si wachache kwamba waliokuja ni wachache, hapana. Ukiangalia watu 1,800,000 wa Zanzibar, namba hii ni wachache, lakini ni wengi kwa waliohudhuria kwa eneo letu hili. Sasa tuna jambo la kujifunza kwenye madrasa hii. Elimu hii ambayo imepatikana hapa iakisi yale mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwafundisha vijana wetu akhlaki njema, jambo ambalo litaweza kutusaidia kupunguza vile vitendo ambavyo ndani ya nchi yetu vimetukabili sana. Shekhe wetu Mufti Mkuu wa Tanzania ameeleza hapa kwamba yako mambo ambayo zamani yalikuwa yakifanywa na wale majahili ya kijahilia, lakini sasa yanaanza kujitokeza tena. Vijana wanabakwa, wanawake wanadhalilishwa, madawa ya kulevya yanauzwa na vitu vingine hivi. Sasa iwapo vijana wetu tutawaelekeza kujua sifa na nafasi yao katika Uislamu, kwa maana ya kuijua dini yao, basi naamini tutaweza kupunguza kwa kiasi kikubwa wimbi hili baya ambalo kwa hakika halitupi picha nzuri katika mustakbali wa nchi yetu, lakini katika mustakbali wa Waislamu duniani. Eneo la tatu katika hili ni zile changamoto ambazo wenzetu wamezieleza hapa. Naamini tumezisikia sote. Hili ni jambo la Kiislamu, na mimi kila siku nasema Waislamu tuna nafasi nzuri ya kufanya mambo yetu. Basi niwahakikishie wanakamati na wana madrasa hii, zile changamoto tutazichukua kwa pamoja, tutatafuta Waislamu wenzetu tuone namna gani ya kushirikiana kuzitatua, ili inshallah naamini tukirudi hapa biidhnillah mwakani, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie uhai na uzima, basi tuwe tunazungumza jambo jingine.
Takbir, takbir.
Niwaombe watukufu wa Islamu, tujitoleeni katika mambo haya mema. Maana mwingine anasema mimi si tajiri, lakini uwezo wa kuchangia paketi 2 za saruji unao, uwezo wa kuchangia mabati 10 unao, lakini akija mambo mengine huyo huyo anaweza kutoa zaidi ya hapo. Kwa hiyo nadhani tuendelee kuhamasishana, na mimi naamini tukilisimamia hili inshallah tutaweza kulifanikisha chini ya uongozi wa mzee wetu Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, pamoja na Mufti Mkuu na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi, pamoja na viongozi wengine kwa usimamizi wao.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.